Kuna wakati tulikuwa tunazuia nani wakina dada poa wale, nadhani tulikuwa tulifanya kazi moja nzuri sana. Sasa wale nao walikuwa wajanja sana, wanaondoka Kinondoni wanaenda kusimama kwenye mpaka wa Kinondoni na Ubungo. Sijui nani anawafundisha, lakini tukienda pale anasema kwani sisi tuko Kinondoni? Sisi tuko Ubungo hapa. Na yeye anajibana Sinza pale somewhere hivi, Sinza pale. Huku ni Ubungo, ni Kinondoni, huku ni Sinza, huku ni Ubungo. Sasa anasema Ubungo hiyo kitu sio, hawajakataza. Kwa hiyo ukifanya kazi peke yako hapa utajikuta unachokifanya hakijulikani, hakina matokeo ya mpaka mwisho, kwa sababu kila mmoja anafanya kazi peke yake peke yake. Mheshimiwa Rais. Na huku nje wao wanachokiona kwenye kila jambo nasema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Kwa sisi watendaji tukiwa laissez faire tu kwa jambo lolote lile, matusi na mawe yanakwenda kwa Mheshimiwa Rais. Sasa hili ni jambo moja la muhimu kwamba tunapotekeleza haya mipango yote ya maendeleo, ni muhimu sana pia kuangalia kwamba tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha tunafanya maendeleo ambayo yanawahusu watu. Sasa ukizungumzia jambo hilo, mkuu wa mkoa unaonekana kama mshamba, unaonekana kama vile wewe unataka kukatili biashara za watu, lakini ukweli ni kwamba huwezi kuendesha mkoa kwenye uholela wa kudumu na ukajiita kiongozi. Hiyo haiwezekani, haiwezi kuwepo.